Wewe unalijua neno la Mungu, liishi neno la Mungu linavyosema. Usije ukamwona msafi mwenzio analifahamu neno la Mungu lakini haliishi. Ukasema mbona yeye analifahamu neno la Mungu sana lakini haliishi. Mwache kama alivyo. Wewe lifahamu neno la Mungu, liishi neno. Manake watu kama hao tunawaita ni waasi. Analijua neno la Mungu lakini ameasi. Anatembea kama jinsi anavyotaka mwenyewe. Manake hatembei kama jinsi Mungu anavyotaka. Anatembea kama jinsi anavyotaka mwenyewe. Wengi wanafahamu maneno ya Mungu lakini hawayaishi. Hao ni waasi. Sasa ukitaka umfuate na unadumbukia. Hukumu iko pale pale. Ni bora ukalifahamu neno la Mungu na ukaliishi ukawa salama. Chapie Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Bora ukaliishi neno la Mungu, ukalifahamu neno la Mungu, alafu huo ni uasi. Na hayo ndio magugu ambayo atakuja yang'olewe na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na hayo ndio yanayotesa kanisa, yanalisumbua kanisa, lakini kwa sababu Bwana amesimama, kanisa litakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Jifunze neno la Mungu, ulielewe neno la Mungu, wala usibabaishwe na mtu. Nenda mwenyewe kwenye Biblia, soma maneno ya Mungu, utakuwa huru. Na kwa sababu neno la Mungu ni maisha yetu, limetuongoza tuishije. Yaani linaeleza kila kitu. Mtu asiposimama na neno la Mungu ni mtu wa namna gani, anafanywaje, linaeleza. Ni vizuri ukajifunza neno la Mungu. Usitembee kama kipofu. Tamani kuwa na taa. Neno la Mungu ni taa katika maisha yako. Neno la Mungu ni mwanga, inakuangazia, unaona unakoenda na unamuona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye analiishi neno la Mungu siku zote huwa ni mtii. Mtu ambaye anayeliishi neno la Mungu, mtu huyo huwa mtii. Siku zote ni mtii. Kwa sababu neno la Mungu pia linatuongoza kutii, linatufundisha kutii. Wanasema kutii ni bora kuliko sadaka. Tunaangalia watumishi wa Mungu, tunamuona Ayubu wakati anapita kwenye changamoto na wakati mgumu sana. Ayubu alikuwa na neno la Mungu na Ayubu alimjua Mungu sana. Na ndio maana Ayubu hata katika hali aliyokuwa nayo alinyenyekea, akijua kwamba hata katika hali hii yupo Bwana ataniponya. Bwana Yesu asifiwe wa Mungu. Alilijua neno la Mungu, alikuwa analijua na alijua kabisa kwamba mimi kwa hali hii siwezi, lakini yupo Bwana atakayenishindia. Sitatoka kwenye njia ya kumwamini Mungu, sitatoka kwenye njia ya kumpenda Mungu, nitasimama hapa hapa. Na kuna watu walisimama kumwambia maneno ya kumwacha Mungu, lakini hakumwacha Mungu, alisimama kwenye nafasi yake. Na ndio maana leo tunamsoma Ayubu kwamba alishinda, na Mungu alimpenda Ayubu, akaponywa na Bwana kwa sababu alilishika neno la Mungu katika wakati ule aliokuwa anapita kwenye mapito magumu. Lakini kuna wengine leo hata akipita kwenye changamoto anamwacha Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, hata kama dhoruba ya namna gani inapita katika maisha yako, wewe simama na neno la Mungu. Liamini neno la Mungu litakuvusha. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamwona Ayubu alivuka. Alivuka ni kwa sababu alilijua neno la Mungu na akamjua Mungu jinsi alivyo.
Alijua kabisa kwamba katika wakati huu ni wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kumsubiri Bwana, ni wakati wa kumngoja Bwana. Maana akisoma kwenye Biblia, alikuwa akisoma neno la Mungu, anaona kwamba uponyaji uko kwa Bwana, uponyaji uko kwa Bwana, na ndio maana alijaa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye analiishi neno la Mungu ana nguvu ndani yake, ana nguvu ya Mungu. Hawezi kuyumbishwa na kitu chochote, hawezi kuteswa na jambo lolote. Atasimama katika neno la Mungu, hatatolewa na kitu chochote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ninakukumbusha kwamba neno la Mungu ni la msingi sana katika maisha yako. Neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yako. Neno la Mungu likiwa ndani yako utashinda, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Hata tukiona watumishi wa Mungu waliokamatwa wakapelekwa gerezani na Paulo na Sila, walikuwa na neno la Mungu. Kilichokuwa kinawapa kiburi ni nini? Kilichokuwa kinawapa kiburi ni neno la Mungu. Walimjua Mungu wao na wakajua kabisa Mungu anaenda kututoa humo. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Wakajua kabisa kwamba tunaenda kule, hatuna shaka na Mungu, hatuna wasiwasi na Mungu, lazima tutoke. Lakini leo tunaosoma kwenye Biblia walishinda. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Walishinda, wakaenda kuwa washuhudiaji wazuri huku, wakapeleka ushuhuda mzuri mpaka gerezani. So ni ushuhuda. Sasa kama watu sifa tu, wakajua kwamba siri ya sifa, ndani ya sifa kuna neno. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Jamani, sifa ni neno. Sifa ni neno. Wakajua kabisa kwamba ndani ya sifa kuna neno. Tukimsifu Bwana katika roho na kweli, tukamwita Bwana katika sifa, Bwana atashuka. Bwana alishuka na Mungu akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Asubuhi ya leo ninapenda kukutia moyo mtu wa Mungu ambaye umekubali kusafiri na Bwana. Neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yako. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Tamani kujifunza neno la Mungu, hata kama uko bize kiasi gani, kuwa bize, lakini tafuta muda wa faragha na Mungu. Si ndio mtu wa Mungu? Utakuwa bize mchana, lakini hata ndani ya mstari moja tafuta faragha na Mungu, soma neno la Mungu. Hata kama ukisoma mistari miwili, hata kama hii sura moja, hauwezi ukatoka bure. Kuna kitu, manake neno la Mungu linapokuwa ndani yako ni akiba. Ni akiba. Bwana asifiwe.